Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Takathur. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Alhaakumut takathur, kumekushughulisheni, kumekutoeni nje ya yale makusudio ya maisha yako. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Ibada ya kutafuta riziki unaiendea mbio, lakini ikiwa imekushughulisha hiyo mpaka ukawacha ibada iliyokuwa muhimu ya kumsujudia Mola wako na kufanya ibada katika sala na fardhi nyinginezo na kila amal khair, ukiziwacha hizi ukashughulika na yale ambayo hayakusaidi kitu katika safari yako ya akhira. Saad al-Atiq baada ya kusoma aya hii alhakum takathur, huyu Msaudi katika mashekhe wa kule, Saad al-Atiq anasema baada ya kusoma alhakum takathur hatta zurtum maqabir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa waja wake kwamba wengi katika nyie mnarudi makaburini mkija mmebebwa na hali kuja kwenu makaburini, yale yaliyokushughulisheni kwa kukusanya duniani unaondoka duniani bila kuchukua hata moja katika hayo. Kwa hivyo ndipo aliposema Mwenyezi Mungu alhakum, akasema Sheikh Saad hapa kwamba lahu minhu ma huwa muharram wa minhu man huwa makruhun wa minhu wa min allahwi man huwa mubah. Mtu anafanya lahu, yani anapuuza ibada asifanye kwa wingi, lakini kapunguza tu kwa baadhi ya mali yake, baadhi ya watoto wake. Lahu kucheza na watoto, kuwapeleka hapa na pale, ili nini kuwafurahisha, lakini ibada iko moyoni mwako. Najua nachukua hapa, lakini kifika mwadhini wa alasri nitakuwa pale fulani, tasali msikiti fulani. Kifika anaipangia kabisa ile iliyokuwa muhimu la kumwabudu Mola wake kabla ile iliyokuwa si muhimu sana, kwamba kwenda kuwatembeza na kuwafurahisha watoto. Kwa hivyo hilo muhimu. Kwa hivyo si neno ikiwa katika ile mubah, lahu mubah kidogo, lakini muhimu. Walakin lahu almuharram huwa an yanshaghila alabd biashya'in faniya. Anasema Saad Atiq, kujishughulisha na mambo yote ambayo ya kupita njia ya kutoweka, akapuuza kujishughulisha anil baqiya, anil baqi, na yule atakayekuweko milele. Na Mwenyezi Mungu kujishughulisha na kile anachokitaka Mola wake. Hatta hamalahu nnas ala alqubur, mpaka mtu huyo akibebwa kupelekwa kaburini. Qala ya laita wa ya laita, najuta majuto majuto yake. Ya rabbi, ya rabbi irji'un, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, nirejesheni hasa ngine nikafanya mema kwa hiyo dunia niliyoiacha. Atambua kalla kalla, hakuna kurudi huko, kwa sababu idha akhadhahu almautu baghtatan, inapomjia mauti ghafla, akapelekwa kaburini. Na kaburi laisa iqamatun abadiya asarmadiya, si pahala pa kukaa milele, muda wake mfupi, lakini hakuna ajuaye, la ya'lamuha illa Allah. Muda kukaa kaburini mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Ma baada hapo yantakilu ila mathwahu al-akhir, anakwenda kwenye malazi yake ya mwisho, ima aljannatu wa imma annar. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Hivi ndivyo safari ya mtu.
Atakathur inakuwa mulhiyun, inamfanya mtu kujishughulisha an haqaiqi alwujud wa ahdafu alakhira. Kwa hakika kuwepo kwa binadamu hapa ni kumtimu lake kwa kila jambo, mambo yako ya kidunia, lakini ukiwa unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi inakuwa na thawabu ndani yake. Unapooa ukastarehe na mkeo, ukala chakula, ukawa unakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kulisha watoto wako, kwa sababu ni wajibu kwako, dini na kuamrisha hivyo, basi thawabu unapata. Kwa hivyo kila amali ya binadamu ni ibada, kila kazi anayoifanya, hata kwa maslaha yake ya kidunia, kwa starehe zake, madha anafanya katika njia aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, basi ni ibada, kila kitu. Naam. Kwa hivyo ikikushughulisha hii, ikawa tena Mwenyezi Mungu hayupo katika nafsi yako, hayupo katika moyo wako, hapo ndio hatari yenyewe. Na kuwepo katika kaburi ni ziara tu, muda mfupi. Alwujudu fi lquburi muaqqatan, ni temporary bas. Wa ziara hii ina muda wake, la ya'lamuha illa Allah, kuisha kwake na kuondoka, kwa sababu yoyote mwenye kuzuru pahala basi lazima mwisho wake aondoke. Aziyaratu qasira mahma talat, aziyaratu qasiratun mahma talat, hata iwe refu vipi, karne baada ya karne, kwa Mwenyezi Mungu ndogo tu, na kwa yule anaingia kaburini ni ndogo pia, muda mdogo. Alwujudu fi lqubur muaqqat, alwujud fi lqubur muaqqatan, wa ziyara inamalizika siku ya kutolewa, yakhrujuna min alajdathi siraan, inamalizika ziara. Haya basi, mwisho ziara. Ya unakumbuka hospitali kwenda saa 10 mpaka 12 kuzuru wagonjwa, ikifika 12 jua alama, haya ziara imeisha. Ndio watu waambiwa baragumu, ndo maana yake haya ziara imeisha. Baragumu lilipopigwa, haya yakhrujuna min alajdathi siraan, pale ndo mwisho. Wallahi watasema, wallahi watasema, kila anayetoka katika kaburi atasema kama ilivyokuja katika aya ya surati Rum, anasema nini Mwenyezi Mungu? Wa yauma taqumu saa yuqsimu lmujrimuna ma labithu ghairu saa. Allahu akbar! Saa na saa hapa, saa mbili hizo eh? Sawa eh? Moja Nevada, moja Roma, sijui anasema nini? Wa yauma taqumu saa, na siku tuposimama kiyama, saa hapa bimaana kiyama yuqsimu lmujrimuna, waovu wakosefu wataapa kiapo. Atasema nini? Kiapo gani? Ma labithu ghairi saa, wataapa wakisema hatujakaa ila saa moja tu, muda mfupi tu. Kwa sababu katika makaburi ukiingia saa yako ina sita ile, haiendi kwa sekunde na dakika na masaa, la saa katika aqli wai, roho inakwenda bado inachangamshwa na ibada na au inapotezwa katika malahi na katika laghu lahu na upumbavu na maasi na nini. Lakini inapofika kwamba moyo umesita na roho ikatolewa, saa yako imesimama, utie betri tena, utoa betri wakati wa kupiga baragumu. Hapo utasema yauma, atasema mujrimuna, wakosefu watu wa motoni, wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghairu saa, hajakaa ila saa moja kiyama, saa moja time muda mfupi. Naam, kule tunasoma nini kule katika surat Abasa? Kule tunasoma katika Abasa, qutila al-insan ma akfara, qutila al-insan, ataangamizwa, atatiwa katika taadhib, ataadhibishwa. Ma akfara, kufuru yoje alikuwa nayo. Unaweza ukaigawa haya mara mbili, qutila al-insan, ataangamizwa na kuadhibishwa binadamu, kafiri anastahiki kwenda motoni. We ma akfara, kufuru lioje ukubwa wake aliofanya duniani. Au kutila al-insanu ma akfara, ataadhibishwa binadamu kwa vile kukufuru kwake. Ima ukitia katika sentence nzima, katika aya nzima, inakuwa kule kukufuru kwake.
Lakini ukiikata ataadhibisha binadamu. Alafu ile kule kitu ulioje, ma akfara, ma akfara min ayi shay'in khalaqa, ameumbwa min nutfa khalaqahu faqaddara, kwa tone tu kamuumba, kamkadiria, kampa kadari yake yote. Halafu isitoshe sio kadari hiyo, kamwachia njia ya kupita njia, thumma sabila yassara. Wanasema sabila kutoka tumboni, njia alotoka, au sabila njia ya dini walislamu walquran na hii na hidaya, thumma sabila yassara. Na hii ndio maana inaleta maana zaidi, kwa sababu njia kaonesha, sija kalaumu. Thumma sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, ikisha akamfisha akamtia kaburini. Hapa tunasema hata zuru makabir, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nimependa tafsiri ya watu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayemfisha mtu yule, anampa wakati wake kwa sekunde, section ndogo ya sekunde, fraction of a second, bas pumzi, stop stop, hapo hapo, ghafla chini. Thumma amatahu. Alafu tazama namna gani maiti anavyohangaikiwa. Wakati mwingine madola kwa madola yanatoka, mpakieni katika ndege, mtieni, hachukuliwa maelfu mangapi ya dola, mpelekeni, mrejesheni maiti wetu hapa, tumzike wenyewe, tumtie kaburini wenyewe. Hii ni kwamba ni karamu Mwenyezi Mungu kamjalia binadamu kwamba ahifadhiwe, ni karamu min Allah, laqad karamna bani adam, hata kufa kwake azikwe. Maana nyama nyingine wanaokufa porini au ovyo wanaliwa na wanyama wengine, au sio? Basi takriman lilinsan, hii tafsiri nimeipenda sana, lakini pia maana kwamba akitaka ishi atakavyoishi, ishi maashita fa innaka mayit, ishi upendavyo kuishi, umekufa wewe. Thumma amatahu fa aqbarahu, akamtia kaburini. Maana hii na maana hii. Thumma idha shaa anshara, anapotaka mwenyewe wakati aliopangia ndio atamfufua. Kwa hivyo tukija hapa kwamba huyu binadamu kuwepo kwake temple duniani halafu takriman anamuondoa akamweka akamhifadhi chini ya ardhi kisha akamfufua. Ya akhi, mbedui mmoja aliposomewa alhakum takathur hata zurtum almaqabir, hata zurtum, akasema bu'itha alqaum wa rabbil kaaba, bu'itha alqaum wa rabbil kaaba. Watu miaka minne nenda miaka rudi, wanazikwa, kasikia yake sana naam, wamefufuliwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Rabbil Kaaba ni katika viapo vinavyopendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu mwanzo. Bu'itha alqaum hata zurtum makabira, zurtum mezuru. Yani akaulizwa kwa nini bu'itha alqaum, ndo kwanza wanaingia makaburini, alisema nini huyu? Akasema qala ma ba'da ziyara illa al-insiraf, ma ba'da ziyara illa al-insiraf. Baada ya ziara mwisho utakapo hapo bana, ondoka, inatosha, watu watakulala, haya insarifu, tokeni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaalika watu hawezi kuambia tokeni, mpaka inashuka aya ya kuwatoa watu na ziara kwenda nene mkale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya 53 ya Surat Ahzab alipoalika watu kula nyumbani, watu wanapenda kwenda mapema, chakula ndo kwanza linatelekwa, ndo kwanza nyama inakatwa. Watu ile kukaa na Mtume sasa, kila mmoja na hamu, na wakishamaliza kula basi ndio tukae sasa. Ndo kwanza nakunjua miguu, watu wataka mazungumzo. Mwenyezi Mungu akubali haya. Wanaambiwa mkihuzuni, mkipewa idhini, idhana lakum ila taamin, mkiambiwa nendeni mkale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chakula, ghaira nadhirina inaa, msingojee mpaka kilive, mwende mapema. Nendeni wakati wa kula tu, saa 7:30, 7:30, hapo hapo 7, 7:15 ende, sio toke saa 5 uende mkakae tena. Basi walakin idha duitum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru, mkialikwa ingieni, mshakula tawanyikeni. Wala mustanisina lihadith, lihadith, naam, msikae mkaona mna enjoy kwa mazungumzo, msiweke mazungumzo tena, bil uns, kwa raha kabisa na kuenjoy. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum, ilikuwa inamudhi Mtume, lakini anastahi kukwambieni, ikiwa anastahi, wallahu la yastahi min alhaq. Sasa hii ndio maana ziara. Ziara hii kusudio lake umealikwa. Ziara nyingine kwa kusudio lake nini? Litiadh. Ziara nyingine litafakhur. Ziara, kuna anwaa min ziarat, na ikiwa ziara kama ilivyokuja katika kisa cha watu wanasema katika sababu za kushuka aya hii kwamba kabila mbili waliparurana kidogo katika mitaa yao, kabila ya Banu Abdi Manaf na Banu Sahm, ikawa kila mmoja anatafakhar na mwenziwe, huyu atafakhar na huyu, mie kwetu yuko huyu, huyu shujaa, huyu mwenye mali, huyu nini, huyu shairi mzuri, huyu mwenye nguvu sana, huyu hodari kwa mieleka, huyu si nini. Basi katika kushindana Banu Sahm wakashinda wale Banu Abdi Manaf, wakaambia haitoshi, sisi watu wetu washujaa bwana, wengi wamekufa katika vita bwana, kwa ushujaa wao, twendeni makaburini sasa. Tukakule tukakuhesabieni watu ambao washujaa katika kabila yetu Banu Abdi Manaf. Wakenda wakahesabu fulani na fulani na fulani mpaka nini, wakashinda wale Banu Sahm. Nasema sasa kutafakhar na maiti hapa ndio ikatazwa. Ikiwa tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kwanza wahi kuteremka na katika masala ya kwenda makaburini na kuadhimu shirikina na kuadhimu watu waliokufa, ziarati alquburi hizi zilikuwa na malengo yake tofauti ya kijahili. Mwanzo mwanzo Uislamu unaanza, ndio hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuilia watu kwenda makaburini, lakini baada ya kuingia imani na yale yanayotakiwa kufanywa katika kuzika na nini nini, wewe alaka yako na makaburi, sisemi ibada, sisemi kwenda kunini kufanya mambo ambayo yasiyotakikana. Hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia sasa hivi nendeni makaburini kwa haya malengo yaliyoamrishwa katika dini yetu. Hadithi inasema nini? Kuntu nahaitukum min ziyarati alqubur, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur. Zamani ilikuwa nimekukatazieni kwenda kwenye makaburi, lakini sasa mshajua Uislamu wenu vizuri na yanatakikana kufanya katika makaburi. Ala fazuruha, sasa basi zuruni, nendeni. Na katoa sababu mwanzo, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, zuruni, nendeni. Fa innaha turiqu alqalb, umekwenda makaburini ukaona watu wako wa ndani kabisa wa karibu na wewe, unakwenda kwa zuru pale halafu moyo wako unalainika, moyo unalainika. Ziara hii turiqu alqalb, sio hivyo tu, watudmiu alain, ziara hizi hutoa machozi, watu wakalia pale. Kuna mtu kumtembelea mumewe au mtu kumtembelea mkewe au mamake aliyofariki au ndugu yake au mwalimu wake au mtu ambaye nini ni figa ambayo alikuwa akiiwekea ihtiramu kubwa sana, bali anatamani kuwa kama yule, alafu mtu yule ghafla akamwondokea. Kwa hivyo tudmiu alain wa tudhakiru alakhira, na inakukumbusha akhira ziara kubur. Kwa hivyo kaamrisha baadaye zuruni, lakini wakasema kwamba hii hata zutu makabila kisa cha Abd Manaf na Bani Sahm, makabila mawili hii katika maelezo waliosema mufassirina hawakuacha hii, lakini yenye uzito zaidi ni kwamba zutu makabila hata mtu apokufa ghafla, mauti yanapokujeni ghafla, mkatembea mkenda kule mkakaa ziara yenu, ikifika wakati mkarejeshwa kwa Mola kwa ajili ya hisabu na kwa ajili ya makazi ya milele. Sayyidina Ali alikuwa anasema nini? Man arada sahiban fallahu yakfihi, wataka sahib kuwa na wewe pamoja na wewe, basi Allah anakutosha. Kukaa mazungumzo na kumkabili Mola wako bi suhbati rabbika, katika salat Usiku wa manane unasali, unasujudu, unamlalamikia, unalalamika malalamiko yako yote, haja zako zote, kila kitu unasema, unamwambia Mola wako, ya Rabbi, hivi na hivi na hivi, unatubia kwake. Aman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qaiman. Haya yote yanakufanya wewe nini? Kutaqarrab kwa Allah. Aqrab ma yakunu al-abd ila rabbi wa huwa sajid, akiwa na sujudu. Yahdharu al-akhira wa yarju rahmata rabbi. Unachukua hadhari kubwa usije ukatoe motoni, na unategemea, unataraji rehma ya Mola wako ili akupeleke peponi na kupata radhi zake. Kwa hivyo man arada, kama sasa, man arada sahiban fallahu yakfihi, hakutosha Allah. Wa man arada mu'nisan falquran yakfihi, kitu cha kukuliwaza ya suhba ya Qur'ani, ukakaa unasoma na kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, unapata uns, unapata moyo kutulia, unapata furaha, unapata kujiliwaza. Fa man arada mu'nisan falquranu yakfi, wa man arada ghinan, anayetaka utajiri falqanaatu takfi. Unataka utajiri, utajiri wako qanaa. Kwa sababu Mtume sasa katika kipande cha hadithi kasema, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia kwa kile alokukadiria Mwenyezi Mungu, utakuwa aghna an-nas kuliko watu wote. Hichi ndicho anachotaka mimi Mwenyezi Mungu, natafuta cha haramu tena juu yake? Takun aghna an-nas. Faman arada ghinan falqana'atu takfihi, waman arada alqanaatu falqanaatu takfihi. Hapo ndo tunakuja katika maudhui yetu, waman arada wa'idhan falmautu yakfihi. Anataka wa'dh litiadh, ziara kubur lilitiadh, kwa ajili ya kupata mawaidha. Kwa ajili ya nini? Kupata darsa. Unapata mawaidha kwa katika nini? Waman arada wa'idhan falmautu yakfihi. Na yoyote alikuwa haimtoshi hata moja katika haya, fannaru takfihi, basi moto ndio unamtosha, maanake yote hayataki haya. At-Tabarani taban katika hadithi dhaifu anasema kafa almautu wa'idhan au mufarriqan, riwaya nyingine yatosha kwamba mauti inafarikisha watu, au wa'idhan kwamba na mimi ndio njia yangu hii inakwenda kesho, hadimu ladhat, navunja vunja starehe zote na utamu wote. Anasema kullu ibni untha, kila mtoto wa mwanamke azaliwa na mwanamke kila mmoja, wa in talat salamatuhu, ubeti unasema kullu ibni untha, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu, hata afya yake na siha yake imeendelea kabla mpaka miaka 90 bwana, mpaka leo nakwenda mbio yule bwana, mpaka hivi na wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, siku moja itakuja atabebwa katika jeneza. Hii katika mashairi ya Ka'b ibn Zuhair, huyu kaishi wakati jahilia na wakati wa Uislamu, katika vigogo vya mashuara hawa. Kwa hivyo inatosha kwamba nini, mauti ni alama, ni funzo kubwa. Au kama Malik ibn Dinar, inasemekana maneno yake akasema, ataitu alqubura fanadaituha, nimekuja kwenye makaburi natembelea nikaita, aina almuadhamu walmuhtaqar, yuko wapi aliokuwa adhimu aliokuwa mkubwa hapa, na yuko wapi aliokuwa dhalili aliokuwa fakiri, aliye nini, aliyekuwa anadharauliwa, wako wapi? Hakuna jibu. Wa aina almudilu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar, yuko wapi yule alikuwa akiringa na ufalme wake na nguvu zake na amri zake, na akisifiwa anajiona fahari mwenyewe, iftakhar, wako wapi? Qala, anasema fanuditu min bainiha walam ara ahadan, nikasemezwa nikasikia najibiwa, lakini simwoni mtu. Jawabu inasema tafanau jamian fama mukhbirun Wote wameshatoweka, wameshakufa, hakuna kupa habari yote. Wamatu jamian wamata alkhabar, wote wamekufa na habari zote zimekufa. Wasaru ila malikin qahirin azizin muta'in idha ma amar, wamekwenda kwa huyo aliyekuwa aziz, alikuwa qahir, mwenye kukahirisha na kulazimisha jambo litakalo yeye na ndo lenye kukua, bali aziz, mwenye nguvu zote za ukamilifu, bali yeye mutain, mwenye kutiiwa kwa kila jambo. Idha ma amara, anapotoa amri yake. Taruhu wa taghdu banatu thara, taruhu wa taghdu, wanakwenda akirudi. Banatu thara ndio anajua wadudu, wadudu wakenda katika kiwili, mara katoka kichwani, mara kaja kibegani, mara kashuka chini. Taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar, ukawa wakafuta uzuri wa uso wote ule, ufuta kila kitu, wakaharibu haribu hata mtu usijua. Ndio binadamu tu mwisho wake. Na tazama anavyoabir katika ushairi, wanakwenda banatu thara fatamhu, wanafuta wanaondoa mahasina tilka suwar, ikiwa sura ya uso wake, mwili wake, nguvu zake, kiwiliwili chote kina yayuka, kinaondoka chote, kinabadilika kuwa udongo baadaye. Wataghdu taruhu wataghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar faya saili an unasin madhaw, ewe muulizaji wa watu waliopita, unatakia nini watu waliopita? Faya saili an unasin madhaw, nyinyi mnaulizia watu waliopita. Ama laka fima tara mu'tabar, hayo unayoona haijawa ni ibra kwako, ni funzo kwako, wewe unataka nini zaidi? Laqad thallada alqauma ma qadamu fa imma naimun wa imma saqar. Khalas, mshapita kaumu waliokwishakwenda, mshakwenda, ama katika naimu janna au saqar, moto. Anasema basi Malik ibn Dinar baada ya kusema maneno haya, farajatu ana abki, amerudi na huku analia. Hivi ndivyo alhakum takathur hatta zurtum almaqabir. Basi kitu kimoja kwamba hii aya alhakum takathur hatta zurtum almaqabir dalili ala nini? Tadul ala almaut, sio? Alhakum takathur hatta zurtum almaqabir, mtakufa. Lakini pia madha ziara lazima mtarudi, ni israfu. Kwa hivyo dalili ala almaut walba'th pamoja ni dalili kwa nini ya kufa na kufufuliwa katika hili. Kalla sawfa ta'lamun, kalla, sivyo hivyo, sivyo nini? Kukusanya mali, sivyo hivyo. Kupuuza ibada, sio hivyo katika upotofu, kubakia katika upotofu. Kalla, sivyo hivyo. Sawfa ta'lamun, mtajua. Kalla sawfa ta'lamuna, mtajua kule kutafakhar kwenu, kule kuchuma mali kwenu bila kukumbuka kwamba kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu, ukapuuza yote, basi wewe na dunia tu. Kalla haqqan sawfa ta'lamuna, mtajua. Sawfa ta'lamuna idha nazala bikumul maut, itapokujieni mauti pale mtajua. Thumma, ikisha, kalla, kwa kutilia nguvu zaidi, sawfa ta'lamuna, mtajua. Idha dakhaltumul maqabir, mtapoingia makaburini. Kalla sawfa ta'lamuna, hudhifa alkhabar, maelezo bado mtajua nini. Ile habari ya kujua kakuachia wewe, fikiria kile unachotaka kufikiria. Mtajua ni mtajua mambo mengi siku hiyo, au sio? Idha nini, mkifa na mtajua siku ya kufufuliwa, mtaporejeshwa, mtajua adhabu kali wake, utajua mativitisho vya makaburi humo ndani, utajua an madha yahduthu yawm alqiyama. Sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, mtajua. Kwa ufupi tusimama hapa kwamba unapoachiwa wakati wote aya isikamilike, unapewa nini? Mwanya wewe wa kunini, Kuitembeza akili yako katika kila kinachoweza possible kutokezea katika ule kuachiwa wewe ukamilishe. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.